Walivyo, rudi, kuna mtu anataka kuchota unyayo wako.
NAFSI MPYA oh, NAFSI MPYA.
Mwana Isaya, hivi ulijua labda utaniweza eh? Eh? Hivyo unavyohangaika na mimi na hii mimba yangu nadhani utaniweza? Yaani hata cha kunijibu huna. Sura imekupauka, imekupalama.
Hivi we mtoto unajiamini nini haswa? Au wewe na wewe mkubwa?
Sina ukubwa uliokuwa na wewe, lakini ninajiamini kwa sababu kwetu nimeaga, na ndio maana kila nyanja zako unazozifuata lazima mimi nikukute nazo, na hautaniweza. Nilishakwambia kwamba mimi kwetu nimeaga, sio kwamba nimeaga kidogo, nimeaga sa.
Wenzao mtaani kote hapa wananiogopa, wana kama sumu ya kuulia nyani, lakini wana kama wana maandazi ya kunywa chai.
Hivi unadhani mimi nitakuogopa wewe? Sikuogopi wewe wala majambo yako, sijui unanielewa. Kwanza utoke hapa kwangu, mchawi mkubwa wewe.
Kwa taarifa yako, sio kama umegomboka hapa, yaani nimekukosa hapa, nitakupata sehemu nyingine, nitakula na wewe sahani moja mpaka kieleweke.
Eti umekanyaga moto ulizani jivu. Lione kwanza hilo chawi nyoo mbwa.
Kama nilivyokuambia, Laula ndo huyu hapa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimetumia nguvu zangu zote za uchawi ili tu nimrudishe mwanangu kwenye hali yake ya kawaida, lakini nimechemka, sikuweza kabisa. Sasa ulivyokuja wewe baba yake, kwa sababu nakuona una vya moto na imani hiyo, atarudi kwenye hali ya kawaida mwanangu.
Mke wangu, vitu vidogo hivi eh? Yaani wewe vimekushinda. Sikiliza, kwangu mimi buldoza kazi ndogo sana hiyo, na nilikwambia katika kitongoji hiki hakuna mtu mchawi zaidi yangu mimi. Buldoza wa buldoza, wao uchawi wananunua, mimi kwangu nikiongea umetoka. Sasa sikiliza nikwambie mke wangu, hii kazi nilivyoiangalia sio ya kuifanya muda huu mchana kweupe. Kazi hii muda wa kuifanya ni magharibi peke yake, saa 11, saa 12 kazi nitakuwa nishaimaliza hiyo. Kuwa na amani.
Una uhakika?
Ah, mke wangu, nilichokwambia nina uhakika nacho 150%, japo iwaga naishia 100. Sasa sikiliza mke wangu, chukua jiwe peleka ndani.
Nini? Umelihitaje?
Eh?
Yaani ni mtoto wetu unamuita jiwe? Au kwa sababu yupo kwenye hii hali?
Nimegafilika mke wangu.
Huyu ni mtoto, usimwite jiwe. We vipi wewe? Tutagombana sasa hivi.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari za leo?
Salama, karibu.
Asante tu. Vipi hali?
Salama za kwako?
Nzuri. Samahani, nilikuwa na jambo nataka nikuulize. Jana mwanangu mchana wakati anafunga funga mapazia pale, aliniambia ameona mtu amevaa shuka jekundu. Sasa mimi nikaona labda wengewenge zake tu, nikawa sikufuatilia yani. Lakini nilipofika usiku mimi mwenyewe nikaona mtu amevaa shuka jekundu huyo amesimama hapa. Pia nikaona nisifuatilie mambo ya watu. Lakini cha ajabu mimi mwenyewe nilipokuwa natoka kwenye mizunguko yangu hapa sasa hivi nimemwona mtu yule yule ametoka hapo ndani kwako ameingia kule kwangu. Na hicho ndio kitu ambacho kimenistaajabisha mimi, nikaona nije niulize yule ni nani?
Mimi mwenyewe hapa nimeishi miaka mingi sana, sijawahi kuona hicho kitu ambacho unachokizungumzia wewe, na hata mimi hicho kitu pia sikijui, na umehamia jana tu hapa, leo nataka unaanza kuleta mambo ya ajabu.
Samahani jirani, mimi nilikuja tu kukuuliza, na kama una mambo ya kishirikina basi mimi nilikuwa naomba uyaache hayo mambo ili tuishi kwa amani.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Kipete, hichi kitu unachokifukia hapa, na ukishapita hii njia, basi iwe ndio mwisho wa maisha yako, kwa sababu unapenda sana kuchezea mabinti wa watu.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Ila sidhani kama inawezekana, macho yanatamani kuona tena mboni zangu. Ndugu, ndugu,
Unaniita mimi?
samahani ndugu yangu,
Ah, bila samahani brother.
nahisi ninapoelekea nimepotea.
Umepotea? Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Kiukweli sipafahamu, ila nahisia tu kuna ndugu yangu namtafuta, anaitwa Kipete, si utakuwa unamfahamu?
Hilo jina geni masikioni kwangu. Huyo mtu mimi simfahamu kwa kweli ndugu yangu.
Oh, jinsi alivyo ni machachari sana, amesokota nywele ndefu ndefu hivi.
Simjui, labda msaada kukupa nikusogeze sogeze huko mbele na kuelekea, labda unaweza ukapata msaada huko.
Nitashukuru kwa hilo, nisaidie.
Pole.
Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo dunia, wasafi wa mavazi, wachafu wa roho.
Simameni hapo hapo, hii njia si salama kwenu kwa kupita. Tafuteni njia nyingine ya kupita.
Huyu si mdogo wako Samaila?
Kaka, anachokiongea Samaila inabidi asikilizwe. Sikia, mtafute njia nyingine ya kupita, tupite tu hivi.
Wewe eh? Yaani tuzunguke huku kote, tupite huko nyuma, tuzunguke ya majumba, wakati kuna njia hapa tunapita tunakatiza hapa.
Kaka, Samaila ni mdogo wangu, namjua vizuri. Hebu tubadilishe hapo wenyewe, sio mbali, unajua kaka.
Hmm?
Kingekuwa kibongo chako saizi ushaanza kukimbia.
Mpaka uongelee hayo eh? Tunaweza tukapita tu.
Ah, mama tumekusikia.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo.
Huyu mtoto anataka kunijaribu eh? Yaani anataka anizoee sasa, anavuka mipaka. Huu sasa ndo wakati wa kutumia zile silaha zangu kali kali, kwa sababu muda mwingi sana sijazitumia. Sasa anataka bato na mimi, subiri nimuonyeshe. Anajifanya anajua sana. Mimi nina uchawi wangu, nina miaka mingi sana sijatumia vile vitu vyangu vya ndani kabisa. Sasa subiri nivichimbue tena kwa ajili yake. Hawezi kunisumbua mtoto mdogo kama huyu mimi.
Vipi sasa? Tuingie ndani? Tuingie ndani.
Kuingia ndani? Yaani wewe Kipete, katika siku ambayo yani nimekutoa maana yani sana leo yani. Yaani uko kumsikiza mdogo wako wewe? Eh? Wewe kumsikiza Samaila kweli? Samaila tubadilishe sisi njia.
Ah, kaka, wewe Samaila umjui vizuri. Samaila usimwone vile Samaila yule. Samaila ndo anajua mimi. Samaila unapomuona yule kuna vitu ambavyo anavyoviona mwanadamu wa kawaida hawezi kuviona kabisa.
Wewe kile kitoto cha juzi kile. Kile kitoto kidogo kile. Kimekuwa lini kile kitoto kile?
Kaka, mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama wewe. Lakini juzi juzi tu mama ametoka kuniambia na mimi mwenyewe nimekuja kuthibitisha kwa macho yangu mama.
Yaani wewe yule Samaila eh?
Jalala, narudia tena, Samaila ana kipawa, ana kipawa yule mtoto, yani usimchukulie kawaida kaka, nielewe.
Wewe ng'ang'ania tu hapa kipawa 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 na kipawa. Eh? Mbona hujasema kama ana jeti? Mbona hujasema kama ana lumo? Eh? Salasala je?
Watu tunapoelekea utakuja kuhitaji hadi banana. Afu mimi nimekuzoea jana. Jana mbona mbishi sana? Ndugu yangu, mbona kuna vitu unapenda sana kubisha ambavyo huvijui. Sasa wewe endelea na ubishibishi wako. Yaje kutokea kama yule kibongo wako.
Msemaje? Tuingie ndani?
Eh, twende nje.
Mke wangu, mimi kuna jambo nataka nikuulize, maana kila ninavyofikiria sipati jibu. Kiufupi, nataka kujua nani aliyemfanyia vile mtoto wangu mimi. Je, unamfahamu na unamtambua? Maana nahitaji nidili naye, nimuonyeshe kama mimi ndo buldoza wa buldoza. Nataka nimuonyeshe kama mimi ndo mwamba wa miamba.
Unaiona hiyo nyumba uliokuwa mbele yako?
Hii nimeiona na naijua hii. Hii nyumba si ndio kuna kama Mamina hii? Na mtoto wake mwingine anaitwa Adija.
Eh, ni hiyo.
Ila kwa sasa watu hawakai. Wameiuza, kuna mtu mwingine amehamia.
Nyumba wameuza? Ehe, sasa huyo mtu mwingine?
Na mara ya kwanza mimi nilijua ni nyumba ina mganga. Lakini ina mtu hatari sana.
Ah. Hivi hapa kuna mtu hatari zaidi yangu mimi?
Kuna mtoto mo anaitwa Samaila.
Ah, mke wangu.
Tulia, tulia. Hebu tulia.
Mke wangu.
Huyo ndo alomgeuza jiwe Laula.
Ah, mke wangu. Mimi nataka kuondoka, nataka kuondoka kwa mke wangu.
Wapi?
Kule.
Hapa hatoki mtu. Kwanza kwa nini nilivyomtaja Samaila wewe umechanganyikiwa? Kuna nini?
Ah, hamna. Unajua ulivyotaja hilo jina kidogo mwili wangu kana kufanya fanya mazoezi, yani mazoezi yani. Sasa mke wangu, tutapambana.
Sasa hayo mazoezi tutayafanya wote hapa. Hamna kutoka mtu yoyote kwenda sehemu yoyote ile.
Sawa mke wangu. Tutapambana. Yaani tutapambana naye tu.
Tupambane. Utaukimbia hapa, kichokuleta hapa ni nini? Usikwajitapa mimi uchawi wangu mkubwa, aniwezi mtu, sijui nimepata wapi sasa kitu gani? Kumtaja mtoto tu mavi anaanza kutoka. Hapa hapa. Ole wako utoke.
Basi tutapambana na wewe.
Taja taja vitu vya ajabu tu. Alafu wewe swala la biashara imefikia wapi?
Kwani wewe kwa mjomba wako ushatoka tayari?
Unaulizwa lingine unasema lingine. Eh? Yaani wewe hujui tu. Wewe hujui mzee, umeniacha. Yaani wewe kazi yako kuniacha mambwanda tu kila wakati. Na mimi nachukulia poa kwa sababu nini? Mimi nishakuzoea wewe. Oya. Jomba kaongea kishenzi yani mwanangu. Ankali kaongea. Sio kama unanielewa. Yaani na mimi namletea watu wazushi wazushi yani. Kwa namna ulivyoondoka, wewe umeondoka Kiswahili mwanangu yani.
Jalala. Kwa mwenyewe unajua kabisa mimi nimeondoka kutokana na matatizo yangu ambayo yalionikuta. Unaelewa? Unajua? Ila nini? Kuhusu biashara hapa mwanangu usijali. Kutokana mpaka dakika hii ninavyoongea mzigo upo. Hapa kitendo cha kukaa mida mida tutoke tukatafute sehemu, tukatafute eneo.
Eh? Ina maana wewe ulikuwa hujatafuta eneo kumbe? Umeniambia unatafuta eneo?
Sio rahisi kiasi hiko bwana, nilikosa.
Kama hela ipo basi poa, tunaingia mtaani tu. Tunaingia tu tunatafuta eneo. Angalia biashara kufanya nini pale fresh tu. Hela kumbe ipo bwana, hela bado ipo kumbe. Unajua tayari ushafanya mambo ya kijinga. Kumbe mzigo unao mwanangu.
Acha mapepe basi.
Blaza, kwa umbali tuliotembea huu na huyo mtu tunayemuulizia huyo kipete, kila mtu tunayemuulizia hamjui, yaani inaonekana sio mtu ajulikani haya maeneo. Kwa hiyo nilichokuwa naomba mimi blaza yangu, mimi niko kazini kuna mteja wangu mimi nimemwahidi nimpelekee mizigo yake saa 5. Ukiangalia sasa hivi muda Unaelekea kupita sasa. Nilichokuwa naomba nimpelekee huu mzigo huo mteja wangu, alafu baadaye nikirudi nitakupitia, nijue mimi nakusaidia vipi.
NAFSI MPYA oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh.